Nami niwe na ombi hili kwa waombaji. Njoni tu zunguke. Niwe na ombi hili kwa waombaji, ya kwamba msimame katika zamu yenu, msimame katika zamu, muombe Bwana aongeze nguvu. Haitoshi kuona ya kwamba vita hivi vilipigana na tukashindwa. Huyu mwovu ana hasira na kanisa hili, ana hasira na watumishi wake. Amen. Mkeshe na kuomba, msifanye mchezo. Mnakuja hapa saa 4, saa 10 mnaondoka. Mkiambiwa muombe usiku, mnasema hatuwezi kuomba usiku. Hapa amefupisha. Hatuwezi kumshinda shetani tukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Shetani ana nguvu kubwa ambayo mwanadamu hana, sio wa kuchezea. Maana yake ni kwamba hata mimi mngekuwa mlikwisha zika mwili, lakini roho yangu imefanyaje? Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Nisingekuwepo. Sasa wakija kukuchukua wewe. Amen. Shetani kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu. Amekuja kwetu mtumishi huyo wa Mungu, ametolewa kule ili aungane nanyi. Sema nanyi kwanza wana maombi kwa ajili ya vita hivi. Sijui niongee kwa neno ama kwa maneno gani, kwa sababu yapo mengine ambayo siwezi kuyanena kwenu wala kwa kanisa. Ni mimi niseme na Mungu juu yenu na ninyi ambao Bwana amewafichua, na ni hakika niliwajua kabla. Huu ni uthibitisho tu. Hata watu wengine ambao nimekuwa ninaombea, nilijua huyu tatizo hili. Yeye alikuja akaniambia yule ulimwambia, hata wengine hawapo, na ni kweli. Ninawaambia maisha yetu ni vita. Ndio maana tukija kanisani tuje kumwabudu Mungu. Hatuwezi kuja kwa saa moja tukaondoka. Maisha ni vita, kuzimu hailali. Anakuambia tulikuwa tunamwona kanisani, lakini yeye hayupo. Ni mwili tu, yeye anafanya kazi. Hata huko alipokuwa anauza anasema alikuwa sio yeye, yeye yuko kuzimu. Wanauza mamilioni lakini sio yeye, ni jini. Usifanye mchezo na Mungu. Mimi najua huu ni ushuhuda kama ilivyokuwa kwa Edson, lakini Bwana ametaka atufundishe kitu kupitia Samuel. Haleluya. Ya kwamba madhabahu hii kama utashikamana nayo, Bwana atatembea na wewe. Watu wengi katika kanisa hili hawana imani. Imani yenu iongezeke. Usije katika madhabahu hii kama kutembea. Hatujaja kuona gauni lako wala suti yako wala ulivyopendeza. Njoo ukutane na Yesu abadilishe maisha yako. Ninaomba tuombe maombi ya shukrani. Nakumbuka tulisema vita ni vya Bwana. Nakumbuka nilikuwa nawakataza kuomba, na maana yake ndio hii. Yale maombi tuliomba yalitosha. Malaika wa Bwana alikuwa anawaambia malaika wa nuru ya kwamba jeshi langu wale watano ni hawa. Amen.
Amen.
Sogeni wana maombi. Nami ninaomba basi useme maneno haya na utapiga magoti na maombi, wataomba kwa dakika 2 tu. Ni maombi ya shukrani. Nisikie mtu anasema toka nguvu za giza. Ni maombi ya shukrani. Hakuna nguvu za giza hapa tena. Mwana wa Mungu amekwisha kuokolewa. Samuel, tamka maneno haya. Sema, Baba Mungu, kwa damu ya Yesu ninakuja mbele zako. Ninasema asante wewe uliowatoa Israeli kutoka Misri, umenitoa kutoka kuzimu. Nilikuwa mtumwa wa shetani na sasa ni mtumwa wako Yesu Kristo. Ee Yesu, ninaomba unitumie niwe nabii wako, kinywa chako, miguu yako, sauti yako, Na nguvu yako katikati ya mataifa. Nitakutumikia Baba Mungu, ninakuomba, niko tayari kwenda shambani, maana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Yesu Kristo, nitakutumikia hata utakaporudi. Ninaomba unizingire kwa ukuta wa moto wa damu ya Yesu tangu sasa. Amen. Shangilia Yehova kwa makofi. Haleluya. Waweza kupiga magoti. Tunaomba maombi ya shukrani. Karibuni wana maombi. Na wewe uliyesimama, simama na nyosha mkono. Mshukuru Bwana kwa ajili ya maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mshukuru Bwana kwa ajili ya maisha yako.
Bwana, tunashukuru.
Shukuru Bwana kwa ajili ya wema Shukuru Bwana kwa ajili ya kamati Shukuru Bwana kwa
Wema wako Bwana. Matendo mambo makuu Bwana. Libarikiwe jina lako wewe ni Bwana.
Mshukuru Yehova kwa sababu fadhili zake.
Asante Bwana, tuseme nini Bwana ukiwa upande wetu?
Mshukuru Bwana kwa farasi anapanda farasi hiyo.
Yehova, asante. Asante kwa kazi ambayo umeifanya juu ya mtoto wako, kijana wako Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana utendaye mambo ya ajabu. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako. Wewe uliyetukuka, wewe uliyetukuka, wewe uliyetukuka. Oh, haleluya! Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, nasi ni watumishi wako Yehova, Yehova Mungu mwenye nguvu, Bwana wa milele yote, wa miisho yote, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu aliye hai, Yehova unaweza, unatosha Bwana. Asante kwa kazi ambayo Bwana umeitenda. Asante Mungu Jehova, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako kwa matendo makuu Bwana. Tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana kwa moto wako Bwana, tunashukuru Bwana kwa nguvu yako Bwana, wewe ni Bwana. Asante Yesu Kristo.
Haleluya, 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 haleluya. Amen. Bwana awaongeze nguvu, mamlaka ya jina la Yesu na nguvu iliyo katika damu ya mwana kondoo. Hao ni jeshi, jeshi la Mungu aliye hai linalopigana na kuzivunja nguvu za giza. Oh, haleluya! Amen.